Hii ni Wajue TV and mimi naitwa Ivy. Tuko maeneo ya Mikocheni, yes, ni kijiwe cha bodaboda and we here kwa ajili ya kuongelea kuhusiana na michezo. Tunajua kitu gani ambacho kinaendelea kwenye tasnia ya michezo sasa hivi. Simba na Yanga, Azam na timu nyingine pia, Singida Big Stars, ligi kuu ya Tanzania bara NBC inaendelea of course, lakini kuna michezo ambayo imesitishwa sasa hivi. Tunajiandaa, tuko katika time ya usajili dirisha dogo, yes. So hapa tuko na washikaji na wana pia ambao wenyewe kazi zao ndio kama hivi unavyoona, boda boda. Mambo, uko poa?
Poa. Uko poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Emmanuel Richard.
Emmanuel. Hapa panaitwaje?
Hapa panaitwa Mikocheni.
Mikocheni wapi? A, B, C.
B B B.
Kijiwe chenu kinaitwaje?
Ndio.
Wewe ni shabiki wa timu gani?
Simba Sport Club.
Na nje?
Nje Real Madrid.
Tuambie kitu gani ambacho kinaendelea kwenye klabu yako ya Simba sasa hivi, kama uko kweli serious na Simba yako.
Sasa hivi ni usajili unaendelea.
Mmemsajili na?
Mimi nimeona tumemsajili Antibiotic. Sijui
Okay. Kitu ambacho kinaendelea katika klabu ya Simba, kuna majeruhi ambao tumekuwa tunawaona, Moses Phiri, Enoch Inonga, alafu pia Januari mnaelekea katika mashindano ya CAF, mashindano ambao mnahitaji wachezaji ambao wanahitajika zaidi, tumewaona ambao wana perform vizuri. Wewe hili jambo unalichukuliaje ya baadhi ya wachezaji wako ambao ni tegemezi zaidi wako majeruhi? Unafikiri kuna replacement ambayo inahitajika ya haraka na labda ni mchezaji wa namna gani?
hapo mimi nilikuwa nashauri timu yangu kama Simba Sport Club ipate kunisajilia wachezaji wazuri. Ndio, yani ipate wachezaji ambao yani mbadala wa yule ambaye aliyopata majeraha. Kwa hiyo yani wafanye juu juu chini, yani wapate wachezaji ambao huyu akipata matatizo huyu ana
Unafikiri kwa time hii hapa dirisha dogo, jinsi ambavyo imekuwa ni ngumu sana kumpata mchezaji wa daraja la juu, Simba inaweza ikapata mchezaji wa namna hiyo kwa jinsi ambavyo unaeleza?
Ndio inaweza, kwa sababu Simba ni klabu kubwa. Wewe mwenyewe unafahamu.
Nchi gani ambayo unaiaminia ya kupata wachezaji ambao ni konki sana, ambao tunaweza tukaenda kuchukua mchezaji
Nchi gani? Nchi nyingi tu.
kama
Nyingi tu tunaweza tukaingia hata
ambayo inatoa wachezaji wazuri?
wazuri. Sana sana mimi naona hata Kongo pia wanatoa wachezaji wazuri.
We Kongo unamjua nani pale ambaye yuko vizuri? Tukimleta pale Inonga na bench.
Kongo pale, Kongo masti mechi zao nyingi wasifuatili sana, lakini wana wachezaji wazuri. Kwa hiyo yani tukipata wachezaji kidogo kutoka Kongo, kutoka huku kwa kina Chama kule, tukipata wachezaji kutoka kule, masti kidogo inatusaidia.
Imekuwaje Mapinduzi Cup mmepeleka kikosi ambacho kimelalamikiwa sana, alafu mmetoka round ya mapema sana?
Kocha alikuwa anajaribu vijana.
Huyo ni kocha gani?
Mgunda.
Kwani yeye Mgunda hajui kwamba haya mashindano yana umuhimu gani, na nyie ndio ambao mnashikilia ile kombe?
Lile kombe tumeliacha kwa sababu gani? Lile kombe ukilibeba kutoka nalo kule kuja nalo huku, msala sana.
Mkaamua mpeleke kikosi ambacho
Yaani ile tuliwaachia wale watoto na wenyewe wafurahie.
nafikiri mmetenda haki kwa baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wanataka ione Simba inafanya vizuri.
Mimi naona ni haki pia.
Wewe unaungana na watu ambao wanasema sawa, mbona wengine wanalalamika?
Ni sawa kwa sababu watu wengi unajua lile kombe wanasema ukichukua lile kombe Zanzibar, wanasema uchawi uvuke bahari. Kwa hiyo wanasema ukichukua lile kombe kutoka kule kuleta huku, sijui ligi kuu na, lakini mara nyingi kwa sababu unaona timu ikichukua kombe kutoka kule ikija huku klabu ligi kuu haichukui.
Kwa hiyo kombe la Mapinduzi halina maana katika klabu ya Simba.
Haina maana tu, ni ile yani tunaenda kucheza ili kuwakilisha tu ili wasitufungie.
Kwa hiyo tuseme kwamba Simba hahitaji mashindano ya Mapinduzi.
Yani inahitaji ndio, lakini ile kombe kidogo angeliongeza hata dau liwe kubwa.
Ile hii kwamba mkienda kushinda.
Dau ni dogo, unajua dau ni dogo na pesa, unajua pesa wanazotumia timu ni nyingi. Tofauti.
Kwa nini ile kombe lina thamani gani?
La thamani ndogo sana. Wewe
Kama bei gani? 3,000.
mimi sijui ni shingapi huko, lakini sasa pale hivi unajua pale timu inapoenda kutumia mbana kwa jinsi zinavyojua zenyewe.
Ndio maana mkapeleka wachezaji wale, yani kina Gadiel wanacheza, yani mwisho wa siku. Shabiki wa Simba anasema kombe la Mapinduzi halina maana sana, pesa ni ndogo sana. 3,000 inafika. 3,000. Uko serious wewe? Eti yuko serious?
Ipo serious, unajua kila mtu anaongea kwa kile anachokijua yeye, anachokifahamu. Kwa hiyo huwezi ukapinga mawazo ya mtu.
Timu gani?
Mimi Young Africa.
Na wewe pia vile vile timu yako ilienda mwisho wa siku ikawa unaungana na huyu kwamba ni kombe ambalo pengine Simba na Yanga isihusishwe.
Mimi siwezi kuungana naye kwa sababu wao, unajua ukija ukiangalia hata ile kitaalamu, yaani sisi tumefanikiwa zaidi kushinda wao kwa sababu wao wamepoteza wakaja wakashinda. Alafu unapoteza kwa timu gani? Wanakuja wanafungwa na Mlandege. Wewe angalia mimi matokeo yangu. Nimempiga KM, nimekuja kudraw na Singida. Singida huyo hapo kaja kucheza juzi na Azam, Azam najua matokeo mnayajua. Umeelewa? Kwa hiyo yaani mimi nimefanikiwa kwa kiasi kikubwa kushinda hao.
Mpe faida ya kombe la Mapinduzi, ama timu ikipewa nafasi kwenda kushiriki inapata faida gani?
Kule kwanza wale wachezaji ambao hawachezi mara kwa mara, yani mara nyingi pale ndo wanafaidika. Umeelewa? Wanafaidika kivipi? Kwa sababu kwenye tough game labda kama ligi kuu, ujue ligi kuu ukishadondosha pointi 3 ushadondosha. Umeelewa? Kama wachezaji hasa kama wale ambao hawapati nafasi mara kwa mara. Umeelewa? Kwa hiyo kwenye tournament kama zile pale wakiingia pale kocha ndo anasema bwana kuna fulani, ngoja tuanze na fulani, umeona? Lakini sasa ukija ukiangalia kwenye kikosi cha Yanga asilimia kama yani tuseme kama 25 ndo anaanza. Ukiangalia wakina Mwamnyeto, wakina nani huyu nani Ambundo mwenyewe sio kivile, ana mwendelezo mzuri, lakini ukiangalia ile top ni wakina Faridi Mwamnyeto, umeona? Sasa hawa, lakini ukiangalia sasa ukikompare mimi na yeye sasa wao wamefeli kwa kiasi kikubwa, ila tunaongea tu ile sijui Mapinduzi kikombe cha kawaida, lakini kimichezo haipo hivyo zaidi. Wao wamefeli.